Unisamehe, kuomba unisamehe.
Mumeoccupy.
William Samoei Ruto.
Sasa wewe
exit that office as soon as possible.
Mmeona Joho? Si mmeona Oparanya?
It's about to go down.
Wakati wa hii reshuffle ilikuwa hapa juzi. Wengine mmeona wameleta ma superstars wao.
Moja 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 wanaitwa Ikulu.
Si mmeona Joho? Si mmeona Oparanya? Si mmeona John Mbadi? Sisi wale wetu wamerudishwa. Ona ũngĩthiĩ encyclopedia ndũngĩmenya mũndũ aimĩte na kũ na arorete na kũ.
Hey, baba.
Sasa
Nimesikia Willy ndo alikutafuta, sio wewe ulimtafuta.
Unajua haya?
Eh, nimesikia hizo fununu.
Sio?
But sasa sijui kama ni ukweli.
Nimewapatia sasa wataalamu.
Wa, yani Willy akakutafuta. Kwa nini?
Sasa umeona jamaa walikuwa wameshindwa na kazi. Wamevunja baraza ya mawaziri. Wakaja kwetu.
Yeah, so that's why ulipeana kina Joho.
Mtaona kama kazi inabadilika.
I will not agree for the deputy president to be impeached.
Na by the way, kwani kulienda aje? Ni simu alikupigia ama?
Piga magoti chini. Tafadhali mpate sisi watu.
Nitazunguka hii mlima kuongoza watu na ile akili nimesoma ya mahesabu ya kupita. Ndigetikira rĩngĩ tuike mathabu ma wana.
Na sasa si Azimio imeisha.
Mwenye tumeachiwa sasa.
Mmoja wao ni Stephen Kalonzo Musyoka.
Gen Z.
Goda, goda tena, strictly makwela, no other gender. Goda, goda tena, petit ninaweza babigi ndio napenda selector. Mimi zo nacheza, umeshindwa na mboka wesi.
Usikie hadi sikumbuki Steve. By the way, Steve, hebu tuambie kwanza manifesto yako ni gani?
Lazima tuweke dual carriageway. Itoke Nairobi ikuje Kiambu.
Hiyo ni idea poa sana. Kwanza mkishikana na Riggy G.
Hiyo imetosha.
Hey, juu nimesikia wanataka kumfukuza.
Niĩ tondũ ndirĩ ndarĩha ũru na ũru, I will not agree for the deputy president to be impeached.
Kama ako na njama hiyo ya kumtoa, sisi wanaazimio tunasema hawatamtoa peke yake, watoe yeye na Ruto.
As long as I'm alive, sitakubali akuwe impeached. Tũndingĩhota kũrĩha ũru na kĩ. So I have released him on a free bond.
You know, President Uhuru was very fair. Exceedingly fair.
Saa hii mimi nitazunguka hii mlima kuongoza watu na ile akili nimesoma ya mahesabu ya kupita.
Ulipewa nafasi mpaka ukapewa baraka.
Wananitukana kila siku na bado nimesimama.
Hakuna shida, lakini lesson tutasoma.
Gen Zs mko hapa. Mumeoccupy.
William Samoei Ruto.
Sasa wewe
exit that office as soon as possible.
Really?
Naona Gen Zs mko hapa.
Nyinyi hata wakati wa Uhuru kulikuwa na afadhali, tulikuwa tuna access State House, tunaingia ndani tunapiga matoti
na bangi.
Uko kulea kutoa mimi.
PST NGANGA, Nikuite kwa majina yote.
Funga mdomo. Hey, na huyu ndio alikuwa anasema hii.
Wewe ni mtoto wangu kiroho, japo umenizidi kiumri. Una miaka zaidi ya 70, mimi sijafika huko.
Wewe munishi utafute lika yako.
Na mimi nilikuzaa kiroho, maana ulikuwa unapenda sana kusikiliza nyimbo zangu, na hata ulipokuwa jela na ulipotoka ulitumia baiskeli kusambaza nyimbo zangu, kwa sababu mimi ni baba yako.
Ndiye ni baba yangu ya kiroho. Munishi, sasa wewe ni nani sasa wewe kwangu?
Kuna mahali umekosea hapa, pale unapofurahia sana Waziri Kindiki na yule waziri mwingine wa barabara kurudi nyumbani.
I don't apologize. Why? Nothing. Sijui kwa nini watu wanapenda kubembelezwa.
Unadai kwamba ni unabii wako ndio uliosababisha hawa watu warudi nyumbani. Hapo nakwambia si kweli.
Takupiga risasi mama yako atalia.
Si kweli.
Wewe umeishi na gitaa ukiimba nyimbo zote miaka yote na huna hata choo.
Allah, Allah.
Sasa Munishi, tuheshimiane tafadhali, sababu mimi si rika yako.
No. You sure say you no confused?
Nimeona ukisema mimi ni mzee.
Kwa pesa mimi si rika yako. Kwa mashamba mimi si rika yako.
Cool down.
Kwa gitaa wewe unapiga kinanda, mimi napiga gitaa.
This grammar na wow.
Wewe unapiga ngo.
Pastor Ng'ang'a.
Tafuta rika yako. Don't bring nonsense here.
Kile kimefanyika mpaka hawa watu wakarudi nyumbani ni kwa sababu ya maandamano, na Mungu aliowatumia kufanya hayo maandamano ni vijana wa Gen Z.
Gen Z, my colleagues, I salute you. My colleague Gen Z, Gen Z, GNC. You are, ni vile tu mko wengi ningewachinjia ng'ombe mbili.
Sio wewe Apostle Ng'ang'a. Kwa hiyo hapo unataka tu kurukia gari moshi kwa mbele.
We hata kwa gumi uniwezi.
Really?
Hata gari una kama yangu. Ati spiritual father wangu wewe. Hata ndevu angalia zako vile umenyoa, ona kama mjinga. Tengeneza ndevu na hata nguo uvae vizuri.
What?
Ama nyoa ndevu pima na kilo na mimi ninyoe zangu tuone.
Yesu!
Kwa hiyo hicho kiwanja kweli kama ni chako, lakini kuna utapeli mwingi ulitumika katika hicho kiwanja. Kwa hiyo hata mimi sina hakika kama kweli hicho kiwanja umekinunua, kama kweli unamiliki kiwanja hicho.
Nasema mimi ni fake. Fake ni mama yako. Don't bring nonsense to me.
Upepo wa Gen Z bado haujatulia. Kwa hiyo ni mapema sana kwako Pastor Ng'ang'a, Apostle Ng'ang'a, kuanza kusherekea.
Kama ni mwizi, uliza CBK. Na wewe ACC, enda kwa land. Mimi sipatiwagi title deed. Mimi sipatiwi title deed. Narudia kusema muache sarakasi.
Hata ujui huu upepo mwisho utakwamia wapi.
Hata budishi ukiongea kwa media, si ungevaa kasuti at least kidogo. Hata watu wamemwambia hapo, nimeona ameambiwa, wewe. Hata ule amenitumia moja yuko Germany, yuko Germany akanitumia nikamwambia huyo ni wasimu. Ati kila saa mtu akinuka I saw Kenya, you saw mama yako. Hey. Ati alioneshwa ati nabii ati bishop moja Kenya atakufa. Sasa kwani nani asiyekufa?
Yesu!
Chenye nimeona Kenya nasema hata ni heri kuwa umbwa.
Sasa hii kiwanja muachane nayo. Na kama mnataka mchukue.
Unasikia wewe?
Manda. Ukiwa na hii jina shetani anajikojolea.
Hey.
Nusu mkate, nusu mkate, nusu mkate imerudi. Nusu mkate, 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 nusu mkate imerudi. Kwa nini wewe unasumbuka? Madeni yako Yesu amekulipia. Shuka Zakayo, chini ya mti, leo nitakula. Hiyo mmependa sana hiyo. Kwa nini wewe unasumbuka? Madeni yako Yesu amekulipia. Shuka Zakayo, chini ya mti, leo nitakula. Hiyo mmependa sana hiyo.